Jifunze jinsi ya kuweza kutengeneza ofa ya bidhaa au huduma ambayo unaitoa. Kinachotofautisha wafanyabiashara wengi, we are selling our product sawa na wengine jinsi ambavyo wanaziuza. We are creating offers ambazo wengine pia wanazitumia na zinaonekana za kawaida, na most of the time wengi hatujui jinsi ya kuweza kutengeneza ofa. Ofa ambayo tunaifahamu sisi ni discount, na tunadhani kwamba hiyo ndo aina pekee ya ofa ambayo ipo, lakini kuna aina nyingi au aina tofauti za kuweza kutengeneza ofa kwa ajili ya bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Sio lazima uweze kutoa punguzo ndio iweze kuonekana ni ofa. Sio lazima uweze kuongeza bidhaa fulani ndipo iweze kuonekana ni ofa. Sometimes the way unavyo communicate value na vitu vingine vya ziada ambavyo mtu atavipata kwenye bidhaa yako inaweza ikawa ni ofa tosha kwa mteja wako. Sasa wengi hatufahamu jinsi ya kuweza kutengeneza ofa. Ofa ambayo tutajitahidi kuweza kuisema ni discount, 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 punguzo la bei. Hiyo hautaweza kufanikiwa. Jifunze jinsi ya kuweza kutengeneza ofa. Ningeelezea kwa undani hapa, lakini ofa ndio ambayo inaongeza thamani ya bidhaa yako.